Habari yako, kuna kitu ningetaka kuongea, yaani wakati kuko na freedom ya kuongea ni vizuri watu waachiliwe waongee kile kinamsumbua ndani ya roho. Mtu yote ndani ya nchi yetu, ikiwa kuna kitu kinamsumbua ndani ya roho, afadhali aongee badala ya hiyo kitu kukaa ndani ya moyo wake iwe ikimsumbua. Na ndio hiyo kitu ndio ilifanya tutafute uhuru wa pili, wakati watu walikuwa wamezuiwa wasiongee, na sisi wote wa Kenya tukaungana mpaka watu uhuru multiparty ikapatikana na watu wakaongea kile walikuwa wanataka kuongea. Mimi ninataka kusema hivi, ati hata wakati huu tunafaa tuachiliwe tuongee kile kinasumbua mtu. Ikiwa ni huyu Rigathi, hebu aongee kile kinamsumbua ndani ya moyo. Ikiwa ni mwingine, hebu aongee kile kinamsumbua ndani ya roho. Mradi tu hakuna mtu unatusi, hakuna mtu unaingilia bila sababu, lakini kuongea ni kitu kizuri sana, na hiyo huwa inajenga nchi, na hiyo huwa inaleta stability. Lakini tukinyamaza tunyamaze, tutakuta hatuna nchi, tutakuta nchi yetu imeisha. Hebu niambie huyu kijana anaitwa Zack Kinuthia. Hao watu unaona akina Rigathi wakiongea wanafanya vizuri sana, ni kwa sababu wanaonyesha Ruto mahali ameenda vibaya, naye anatengeneza. Na hata ukiangalia anajaribu sana kutengeneza, anajaribu sana kutafuta wale wengine walete utulivu ndani ya nchi yetu. Lakini Kinuthia ukiambia akina Rigathi wanyamaze na wale wengine wanyamaze, tuseme ati mambo ni mazuri, kusema kweli tutaenda na tukute hatuna nchi. Lakini vile wao wanaongea upande ule mwingine, si kusema hawasikilizi, wanasikiliza, na hiyo ndio inawasaidia kujenga nchi. Lakini ukisema tunyamaze vile we unasema tunyamaze, au Rigathi asiende huko Rift Valley au asiende mahali pengine popote, kusema kweli tutakuta hatuna nchi, kwa sababu kila mtu anasemaga mimi ni mzuri. Hata mimi ukinikuta ninatembea tembea nikiwa mchafu, una usiniambie, nitaendelea kuwa mbaya. Lakini ukiniambia mbona ulitoka bila kunyoa ndevu, bila kuoga, utakuta nimevaa vizuri, nimesafisha nguo na unaona niko mtu mzuri. Tukikosa kuambia president wetu mahali amekosea, kusema kweli tutakuwa tumefanya vibaya sana. Hata yeye tutakuwa tumemkosea. Hebu nikuambie, hakuna watu wengine watasaidia president wetu, ni wale watu wanaongea, ni wale wana point pale pako na makosa, lakini wale wanajifanya ni wazuri, hao ni kuharibu na pia wanamharibia. Rigathi ndio anamtengeneza, Rigathi ndio anamuonesha, na kusema kweli, mwishowe president ataona Rigathi alikuwa kwa laini yake na alikuwa anafanya vizuri, kumwambia hapa na hapa si pazuri. Lakini tukijifanya ati ni wazuri kwa president, sasa ni nini tunamsaidia naye? Si tutakuta nchi yetu imeharibika? Si tutakuta kila kitu kimeharibika? Tutakuta watu wamekula serikali wamemaliza. Lakini vile unaona Rigathi na grupu yake wakiongea, hakuna mtu mwingine wanasaidia, ni president naye anaenda akitengeneza, ingawa hatasema straight, lakini ndani ya moyo wake atasema huyu jamaa ananisaidia, huyu jamaa ndio ananitengeneza, huyu jamaa ndio anapiga filimbi. Lakini hao wengine ambao ni hypocrite wananyamaza wakisema ati anafanya vizuri, hao ndio wanaharibu nchi. President si mbaya, president ni mzuri, lakini ni lazima tukiona mahali ni pabaya Ebu wale wako na sauti kama Rigathi na wale wengine waongee, ndio nchi yetu iwe tulivu. Ninajua ndani ya moyo wao hawana kitu kibaya, kile wanataka ni nchi ifanyiwe kazi, ni wananchi wafanyiwe kazi. Hakuna mtu ako haja na vita, hakuna mtu anataka Kenya ipigane. Sasa tunapigana na tuna Kenya ingine, tukipigana na tuiharibu, sasa kutakuwa namna gani? Kwa hivyo hata kina Rigathi na wale wengine, ninajua hayo yote wanajua. Kile wanataka ni kuzuia umwagikaji wa damu. Ni kwa sababu president akiambiwa hapa ni vabaya, pale si pazuri, akitengeneza, unaona watu wanatulia na nchi yetu itaendelea kuwa mzuri. Kwa hivyo Saki Kinuthia, jaribu kuelewa akina Rigathi wako namna gani. Wasikilize vizuri, na ukiwasikiliza vizuri utaona hawana lengo baya. Kile wanataka ni utulivu ndani ya nchi yetu. Ni kuongea wanaongea kile wanaona ni kibaya, si ati wanataka mambo ingine. Hakuna kitu kingine wanataka. Hata ikifika mwaka wa 27 wapigane, washindwe, wataenda kukaa tu na waendelee kupoint makosa yale wanaona, na nchi yetu iendelee kuwa mzuri, na nchi yetu iendelee kung'aa. Kwa hivyo hakuna haja ya kuambia kina Rigathi masiende Rift Valley ati kutapiganwa. Hakuna mtu ako na haja na kupigana. Mkalenjin, Mkikuyu, wote sisi wote tuko ground. Hakuna mtu ako na haja na vita. Kile tunataka ni tufanyiwe kazi, ni maziwa iwe na pesa, majani ya chai ikuwe na pesa, kahawa ikuwe na pesa, na ule ako na biashara, biashara yake isimame. Ni kwa sababu hata ikiwa ni Mkikuyu anaongoza na hafikirii mambo ya kahawa, hafikirii mambo ya sukari, atakuwa amenisaidia na nini? Lakini ikiwa ni Ruto na atengeneza hayo mambo yote, huyo ndio mtu wangu. Kwa hivyo kile Rigathi na wale na group kile wanapigania ni huyu mtu wa chini apate kitu ya kukula, apate nguo na asomeshe watoto wake, na hata wale wanasoma university wapate hiyo help, ndio Kenya yetu iendelee. Kwa hivyo Saki Kinuthia, elewa, jaribu kuelewa ni nini kinasumbua wananchi, na kusema kweli, hakuna mtu anakushukia. Kile tunaona huja atuelewa, hujaelewa ground inasema nini. Ground hakuna kitu ingine nataka, ni kufanyiwa kazi. Mungu awabariki na Mungu awatendee. Asanteni sana. God bless you.